Kwa hiyo hii yenyewe unachanganya kwenye nini? Kwenye dawa yako. Unachukua milizi 4 kwenye bomba la 20. Unatia. Yenyewe inaisaidia ile dawa unapopiga inapofika kwenye jani iweze kutembea kirahisi, iweze kwenda kwenye eneo la tukio kuweka tiba. Umeona? Kwa hiyo iwe dawa yetu, iwe dawa ya kampuni nyingine, hii kitu itakuja kukusaidia. Hiyo ni kazi ya kwanza nimemwambia. Lakini kazi ya pili, kwa mfano walima vitunguu, nyanya, tunakuta tuna wadudu wengi au wadudu wengi wanakaa chini jani, uvungu wa majani. Wewe unapita kupiga sumu huko wenyewe wanakaa uvungu wa majani. Hii hapa sijaweka nyingi. Unaona nimetumia tu kwa kijiti nimepamba nimeweka. Ila ningeweka nyingi ungeona. Inapenya mpaka upande wa pili.
Kuna wengine imepenya. Kuna mtu mwenye, hakuna mwenye jani ambaye dawa imepenya chini.
Hata hii unaona imepenya mpaka upande wa pili. Utaona tu wewe. Ndio.
Umeona eh?
Kwa hiyo hiyo inapenya mpaka upande wa pili. Na maana kwa wale wadudu utitiri mwekundu, sijui naita nini kutakuwa. Wale utitiri yenyewe ukipiga inakuja kumuua yule mdudu mpaka chini. Lakini pia ugonjwa wa fungus huu tunaona mabaka. Hili baka sio kwamba tu ni juu, jani lote mpaka ndani, tunasema kitu anaita seli, chembe hai. Zile zime nini? Zimevamiwa. Kwa hiyo unapopiga yenyewe inaingia mpaka ndani ya jani, inaenda kutibu. Yaani kama tunavyoona ule mkate ule ndani unapokuwa zile ile mashimo mashimo yale. Ukilowesha maji mkate unaloa wote. Kwa hiyo na yenyewe inapenyesha ndani. Ndani mwenda kusafisha yale magonjwa yote. Mpaka baadaye unaona inatokea upande wa pili. Kwa hiyo chini kama kuna mdudu itamuua, katikati ya jani hapa kama kuna ugonjwa wote itakuja itaua, kutokana na dawa gani dawa yako ulipiga kwenye mbegu gani. Mfano unapiga dawa ya magugu. Dawa ya magugu unasema mpaka iguse jani vizuri, mpaka sijui na elimu mvua inyeshe maji, lakini ikikutana na hiyo hiyo itasaidia kusambaza ile ambayo inatakiwa iingie mpaka chini ya mizizi, ikaue mpaka mizizi na ua mpaka mizizi. Kwa hiyo hiki ni kilaini chetu, kinafanya kazi kama hiyo.
Pia na booster inavuta. Booster inaenda kila. Unaona ilivyovuta hiyo maji kwenda chini. Pia na booster hivyo hivyo inaingia kila sehemu. Mwenye swali? Swali?
Hii tunaweka miezi 4. Hiyo ndio dozi ya juu kabisa. Hiyo ukizidisha na yenyewe ina asili kama inateza joto kali, kwa hiyo inaweza ikachoma. Yaani kwa mfano hapo tukiangushia nyingi ukiona kabisa jani hapa kama lina sasa kama kuyayuka hivi. Ukizidisha nyingi unaona. Hii ni miezi 4 tu mpaka pande juu. Mita 20 kwa mita 20. Kwa hiyo ina maana haka katakuja kutoa bomba nyingi sana. Kuna kadogo kabisa kanatoa bomba kama 8, yako ni kadogo. Kwa hiyo pia dozi yake.
Mambo haya.